Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Naibu Rais William Ruto hivi sasa anaongoza warsha wafanyabiashara wadogo wadogo wa kaunti ya Nairobi katika eneo la Ngong Racecourse, ambapo wanajadili mikakati ya kuwezesha biashara ndogo ndogo na wastani hapa jijini.
Na Melita Oletenges yuko katika kikao hicho, na sasa naomba tuelekee kule moja kwa moja tusikize kiduchu tu cha ni yapi ambayo yanaendelea katika kikao hicho.
Za kulipwa na pesa ya CDF ile inapatianwa katika kila kaunti. Unaweza kupatiwa kama basari, uende usomee ndio uweze kufanya hiyo biashara ya boda boda.
Yes. Thank you.
Jambo la tatu ni mambo ya insurance. Tumesema lazima tupange vile mnaweza kupata insurance. Boda boda tu ni boda boda. So ni lazima tuketi chini ili tupange na wale stakeholders wa mambo ya insurance, makampuni, ndio tuwe na rate ya insurance ambayo inatoshana na watu wa bodaboda na vile vile ambayo inatoshana na uwezo wa watu wa bodaboda kuilipia. Si namna hiyo?
Yes, sir. Yes, sir.
Tumeelewana Bwana Nyabuto?
Kabisa, Your Excellency.
Haya, jambo la tatu la mwisho, ningependa kukuuliza, wengi wa watu wanaofanya biashara katika sekta yako ya bodaboda
Yes.
wanalipa shilingi ngapi kwa pikipiki?
Wanalipa as in the terms of insurance.
No, kununua
Yeah. Oh, kununua of late, unajua pikipiki wakati ilitoka ilikuwa ile bei mtu anaweza jimudu. It was around, tuseme kama wakati wangu nikiingia, pikipiki ilikuwa inauza around 90,000. But right now as we talk, pikipiki is 150,000 ya kufanya boda boda. It's 160. Oh, hiyo imeongea. Mimi juzi nimekuwa kwa duka ilikuwa 150 na sasa sijui kama imefika 160. Hivyo ndio how Excellency sasa iko pikipiki. Alafu vijana siku hizi wanapewa maloni sana. Na hawa watu wa maloni pia ni matapeli. Pia wanatutapeli pia, sababu kijana unapata unapewa pikipiki kama hiyo ni ya 150,000 and you are being told to pay for one year 365 days, you will be depositing 700 daily for 365 days. So unaweza calculate by the end of the year unaweza kuwa umelipa huyu mtu pesa ngapi, na hiyo inakuwa changamoto kwetu, Our Excellency.
160.
Yes, cash.
Lakini ukilipa 700 kila siku, mwisho utakuwa umelipa karibu shilingi 300,000 kwa ile pikipiki.
Yes. Yes.
Na ni kwa sababu wale wana charge rate yenye iko juu.
Late wamekuwa wameweka te high, iko very high, iko juu sana.
So tumependekeza kama Kenya Kwanza katika hii mpango yetu ya Hustlers Fund, tutawapatia pesa ambayo ukilipa 150 mwisho wa mwaka, ukipatiwa 150 mwisho wa mwaka utalipa 155, sio 300,000.
Yeah. Yes. Yeah. Wow.
Ndio muweze,
Thank you. Thank you, Your Excellency. Yes.
ndio kila mtu aweze kununua ile pikipiki na waweze kuendesha biashara yao.
Yes, thank you.
Lakini zaidi nataka ujue, tunajua watu wengi wanaofanya biashara ya bodaboda ni kwa sababu ya kukosa ajira nyingine yoyote.
Correct.
Si ni kweli?
Yeah.
Mko na vijana pale wamemaliza form 4, mko na hata watu wako na degree, mko na watu wa aina zote wanafanya biashara ya bodaboda. Si ni kweli?
True. True.
Pia serikali ya Kenya Kwanza tumesema tutakuwa na investment maalum ya kuzalisha nafasi za ajira za vijana.
Wow. Thank you, sir.
Tumekubaliana na huyu gavana wetu hapa Nairobi ya kwamba hii Nairobi minimum lazima tujenge nyumba 100,000 mpya hapa Nairobi. Na hiyo nyumba 100,000 mpya tunahitaji vijana karibu nusu milioni wa Nairobi wa kujenga hizo manyumba, artisans, plumbers, electricians, watu wa aina zote, all trades, watusaidie katika hiyo mpango ili tuwape nafasi vijana wengi ambao wanahangaika katika mji wetu wa Nairobi wakifanya biashara ndogo ndogo, pia wakuwe na option ya kufanya kazi.
Yes. Yes. Yeah. Thank you, sir. Yes, sir.
Tunaelewana Bwana Nyabuto?
Yes, sir.
So tunataka tuandikiane, tukubaliane ya kwamba serikali yetu ya Kenya Itakuwa na mpango maalum ya vijana kama wewe Helix,
Yes sir.
either ufanye kazi hiyo ya bodaboda unafanya ama tukupatie ajira katika mpango wetu wa serikali ambayo tuko nayo.
Yes sir.
Tunaelewana?
Yes sir.
Bas, asante sana Bwana Helix. Just hold on, ngoja.
Asante sana ndugu yangu Helix. Kwanza wacha tuseme tunawaheshimu. Watu wengi wamedharau kazi ya bodaboda, na hiyo inamaanisha pia wamedharau wale wananchi wanabebwa kwa bodaboda, kwa sababu ukisema mwananchi ambaye ako kwa bodaboda asiingie town, kwa mfano ashukishwe kama ni Fig Tree ama Globe na anaenda all the way to railways, ni huo mtu umemdharau. Umesema ule anafaa kuingia town ni tajiri mwenye ako na gari, kwa sababu pia gari imebeba mtu mmoja. So vile tutafanya, tutakubaliana na nyinyi pick up and drop off points hapo ndani ya town, ambapo msinyanyaswe.
Yeah.